Kabla ya yote, wewe unahisi kama kile alichokifanya Shilole jana amezingua? Kwa sababu hii caption ina mazito, kama vile Shilole alionekana kwamba amefanya kosa. Mimi sidhani bwana, mbona kuna watu kibao tu wanamletea Diamond Platnumz mafans ambao wanamkubali, wengine wamechora tattoo, wengine wamefanya hivi, lakini kwa Shilole ile imekuwa kama ni gumzo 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 mpaka Mama Dangote ameamua kumwakia. Hii ni hatari na nusu. Sasa wewe kazi yako tujibie tu swali, unahisi hichi ambacho amekifanya Shilole ni kosa kama ambavyo ana blame Mama Diamond Platnumz? Unafanya kutujibu kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani IG, Facebook na Twitter, afu unatujibia. Lakini pia unaachia na comment yako kwa kuweza kujaji hichi ambacho amekizungumza Mama Dangote, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kindakindaki kila mtu ameweza kuzungumza lake. Mama Dangote ameweza kuzungumza hili hapa, mimi nakunukulia. Ameandika, kama mzazi hakuna anayefurahi kuona mwanae analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia star ya mtu kama mtu au imani zetu. Ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, yani kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyo au ulivyomchukulia. Official Shilole, usirudie tena, na sio maisha kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo au aina hiyo ya shabiki. Sijapenda Official Shilole ulichokifanya. Hashtag zingatia life. Ndivyo ambavyo malizie mama mzazi wa Diamond Platnumz. Bana, sisi tuna judge comments kwa vile ambavyo sisi tunaona kwamba imekaa. By the way, na wewe pia unaweza ukajudge ukadondoka na comment yako ukatueleza hiki alichokizungumza Mama Dangote, is it right kuweza kumjia juu Shilole? Kama basi ni kweli kwamba huyo bidada alikuwa tayari wanamfahamu, alikuwa ameshaweka dau la pesa ili aweze tu kumwona Diamond Platnumz, mbona hawakumsanua Shilole? Ilikuwaje na vitu vingine kama hivyo? Si tunajiuliza, na kama basi wanamjua, na itakuwa kweli Diamond Platnumz maybe inaweza ikawa anamjua kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana aliweza kumkatia, akuweza hata kumpa mkono, kwa sababu kama alikuwa amjui kabisa, is the first time kuweza kumuona huyo bidada kutoka Paris, basi asingemkatia mkono kwa sababu asingejua nia yake kwa pale pale. Lakini inaonyesha kwamba alichokizungumza mama kinaweza kuwa kina uhalisia, kwamba they know, wanamjua sana, ndio maana akaweza kuzungumza kwamba si tunamjua na tunajua nia yake ni ovu, na mambo mengine mengi ambayo nimeweza kusogezea kutoka kwenye caption ya mama mzazi, Mama Dangote mwenyewe, mama wa star mkubwa sana paki Bongo Bongo, lakini na Afrika kwa ujumla. Sasa akaweza kufunguka na kuzungumzia, akasema jamani, mwaneni kioo cha jamii. Kwa hiyo hivyo ambavyo Shilole ameweza kufanya ni kumshushia thamani Diamond Platnumz, sio kumpelekea tu mwanamke ovyo ovyo. Ila kwani Shilole anakosa jamani? Shilole alikuwa ajui nia ya bidada huyo. Shilole alikuwa fahamu chochote wala afahamu kwamba labda bidada huyu kwa jinsi ambavyo wanazungumza hawezi kuwa kama shabiki. Wamejua kwamba ana nia ovu. Shilole hawezi jua kama hajawahi kumeet naye na kama hawajawahi kumwambia. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hata hii itakuwa ni surprise na ni caption nzito sana kwa Shilole. Na that's why hata sasa hivi ukipita kwenye page ya Shilole hajaweza kuzungumza chochote, lakini sisi we got the eyes on her, tunatarajia azungumze chochote ili aweze kutujuza maybe something is wrong somewhere, ili na sisi tuendelee kujudge hivyo ambavyo tunaweza tukaamini kwamba we can judge in a right way, kwamba mwanamke huyu anampenda Diamond Platnumz whatever, awe anampenda kishabiki au awe anampenda awe mpenzi wake, na yeye kwa sababu alijua kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz yuko single, basi akaamua amsogeze bana. Huyo ndiye Shilole Shishifudi, ameamua kupata cha moto kutoka kwa mama mzazi Diamond Platnumz baada ya kuweza kumsogeza binti huyo kutoka Paris, au mwanadada kutoka Paris ambaye alitua tu Bongo alafu akahitaji mguu wake wa kwanza, basi akaweze kumuona mtu ambaye anampenda sana ambaye ni star mkubwa pia Diamond Platnumz. By the way, anazidi kupasua anga, anazidi kwenda miles na miles, anazidi kutuhakikishia kwamba anafuatiliwa na watu wengi wanampenda na ana mashabiki wa kila aina. Kazi ni kwake tu yeye kuchagua wapi mashabiki ambao watawapa fursa na wapi ambao wataendelea kuwakatia kama tulivyoona ile jana. Mimi ni Tatina wako Aniana, fanya kusubscribe channel yetu YouTube na kutana notification. Hii hapa inakuwezesha wewe kuendelea kuwa mfuasi wetu na kuendelea kutufuatilia na kupata update mbalimbali. Bye bye.